Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mahusiano yote, wasichana wote ambao nimeshawahi kuwa nao nyuma, kila mtu alikuwa na faida yake na kuna faida alinipa na kuna kitu nilijifunza pia. Kwa hiyo siwezi nikasema hamna mtu yote ambaye alikuwa zaidi ya mwenzake. Alikuwepo pale ili mimi kufika hapa leo. Lakini kwa huyu tofauti nadhani hata watu wamepokea sana, kwa sababu nadhani userious umeonekana kwa sababu hata familia pia. Unajua ni katika mitandao alionekana mimi kule kwao nilivyopokelewa na familia yao. Walinipokea ambacho kwa sijawahi kwa mtu yoyote before kuonekana kama vile.
Okay.
Na huku pia alivyokuja yeye hata familia ilimpokea vizuri. Na wanajua, unajua mama, dada wenyewe wanajua, wakimwangalia mtu wanajua.
Kweli.
Hata ukiona especially wazazi wetu kama upande
Huyu ni wife material.
Sana.
wa kike kama wakina mama wanajua. Kwa hiyo walivyokaa naye kwa muda, naona hata wao upendo wao ulikuwa mkubwa zaidi, kwa sababu mimi nilianza kukutana naye na kumpenda before hata wao hawajamuona. Na kule upande wao pia hata mimi I was so surprised kwa sababu ni mtu ambaye nilipokelewa kwa ukubwa sana, mama nani. Nadhani hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili pia yule binti mimi nilikuwa pia sijui ni mtu ambaye alikuwa pia watu hata huku especially wasichana wadogo walikuwa wanamfuatilia kwa sababu ni mdogo pia, mdogo sana, sasa hivi ana umri wa miaka 23. Lakini vitu wanavyovifanya hata nchini kwao wanakuwa wanampenda kwa sababu ni msichana mdogo, lakini vitu vyake vingi viko kwenye yani vinapendeza watu wengi. Ana maskendo skendo, anajituma, anafanya vitu vingi, ni influencer, anafanya biashara, ameanza kuigiza mdogo. Yani CV yake kwa muda mfupi amefanya. Kwa hiyo hata hao wa Nigeria wanajivunia. Ndio maana hata ukiona kwenye comment zangu threat ni nyingi. Bwana ukimzingua huyo nini, kwa sababu ni mtu ambaye anapendwa sana kwa.
Ni darling wa taifa.
Ya, yani taioni wanampenda na wanampenda kwa mazuri, kwa kitu ambacho wanajivunia kwa naye na nini. Kwa hiyo nadhani hicho ni kitu kikubwa. Kingine naweza nikasema ni kwani kwa watu kupenda hivyo, hizo ni sababu kubwa. Kingine nadhani labda yeye tu ametokea na nyota ya watu kuvutiwa na yeye. Hicho nadhani kweli.